Wakenya hoye! Magharibi hoye! Mheshimiwa Rais hoye! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Musalia. Tafadhali tuketi chini, ndugu zangu watu wa Western. Ndugu viongozi, watu wa Shirikiana Sacco, hamjambo? Mulembe, muli mwoyo, muli balamu, msangalile. Mwami Yesu isomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Bwana Yesu asifiwe. Basi sherehe hii ya uzinduzi wa Shirikiana Sacco ni sherehe ya muhimu sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru waziri wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa kazi anayofanya na uongozi ambao ameutoa kwa wizara yetu ya mambo ya mashirika na biashara ndogo ndogo. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya amechukua wizara ambayo wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba ni wizara ndogo. Leo ndio wizara inayozungumziwa pembe zote za taifa letu la Kenya. Ile Hustler Fund ambayo ndugu yangu anasimamia kwa sasa imefikisha pesa ambayo imetoa kwa wananchi bilioni 90 imefika kwa wananchi. Huyu ndugu yangu ndio sasa amechaguliwa pia kama mwenyekiti wa Cooperative Movement ya bara la Afrika kwa kutambua uongozi wa taifa letu la Kenya, na yeye kama waziri wetu, juzi nilikuwa nimempatia ruhusa aende Marekani, aende awakilishe Kenya na bara la Afrika. Mpigeni makofi. Na ndio mimi nafurahi sana kuwa katika kikao hiki, kwa sababu leo hatujakuja hapa siasa, tumekuja hapa biashara. Tumekuja kupanga maisha ya wananchi. Na ndio sababu hiyo mimi nataka muniruhusu, kwa sababu leo ni siku ya historia. Kuna wakati mmoja itaandikwa, wakati Shirikiana Sacco itakuwa benki kubwa katika taifa letu la Kenya. Siku hii ya tarehe 13 mwezi wa 6 2026 itanukuliwa kwamba ndio ilianza. Na kwa sababu hiyo ndio niweke historia sawa sawa. Niko na taarifa hapa nataka nisome so that it goes into the history, because I know for sure that this Shirikiana Sacco one day will be a very big movement, not just in Western Kenya, but in the Republic of Kenya. Distinguished guests, ladies and gentlemen, leaders of the cooperative movement, the great people of Kakamega and Western region, hamjambo tena. I am delighted to join you today for the launch of Shirikiana Sacco, a landmark moment in our journey towards economic empowerment, financial inclusion, and shared prosperity. We have not gathered here merely to set up another financial institution. We are here to witness the birth of a genuine people-owned economic movement. Shirikiana Sacco is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, access affordable credit, build enterprises, create opportunities, and build lasting wealth for themselves and for their families. It rests on a very powerful idea that the greatest economic force in any nation is not the wealth of the few individuals, but the collective efforts of millions of ordinary people working together. The name says it all: Shirikiana. Come together, work together, grow together, and prosper together. That is the philosophy that built the cooperative movement in Kenya. And it lies at the heart of the bottom-up economic transformation agenda. Growth becomes meaningful when it begins with the grassroots, when it begins with ordinary people, farmers, market traders, boda boda riders, artisans, the young people, people with rich ambition but who do not have enough capital. That is where the cooperative movement comes. These are the people who drive our economy every day. Yet, for too long, many have remained excluded from affordable financial services and productive capital. Shirikiana opens these doors and gives ordinary citizens the tools to shape their own economic future. Ladies and gentlemen, for decades, Kenya's cooperative movement has been one of our greatest development success stories. Yet its benefits have not been distributed evenly across our country. The Western Kenya region, in particular, has not enjoyed the same level of cooperative institutional strength, particularly for ordinary citizens outside formal employment. This is not because the region lacks enterprise. Western Kenya is rich in hardworking farmers, traders, professionals, entrepreneurs, and innovators. It is rich in agricultural potential. It is rich in human capital. What has often been missing is organized capital, strong member-owned institutions through which individual effort can be transformed into collective economic power. That is the gap Shirikiana seeks to fill, and we do so beginning today. It is responding to the real need. It is correcting a long-standing imbalance. Through institutions such as Shirikiana, citizens can mobilize their own resources, build their own capital, and create their own path to prosperity. In doing so, Western Kenya takes its rightful place in Kenya's cooperative revolution. Ladies and gentlemen, the evidence is very clear. Kenya today boasts one of the strongest cooperative sectors in Africa. SACCO membership stands at close to 8 million Kenyans, while the sector's assets have surpassed 1 trillion Kenya shillings. Nimesema hivi, katika taifa letu la Kenya tuko na wananchi ambao ni members wa SACCOs na cooperatives, wananchi zaidi ya milioni 8. Leo wanaongezeka wakati nyinyi kama watu wa Western Kenya mnaungana katika SACCO ya Shirikiana. Sikizeni niwaambie, hawa watu wote mnawaona, mimi nikiweko, hawa wabunge wote wakiweko, hawa watu wote wako kwa cooperative na wako kwa SACCO. Mnanielewa?
Hakuna mbunge ambaye sio memba wa Bunge Sacco. Si mbunge anapata pesa nyingi, lakini yako kwa Sacco, kwa sababu inafika mahali pengine kinaumana, lazima uende kutafuta mahali ya kukopa. Nyie mnanielewa? Mimi nikisimama hapa mbele yenu, mimi ni memba wa Bunge Sacco, mimi ni memba wa Parliamentary Sacco, mimi ni memba wa Mwalimu Sacco kule Kericho, mimi ni memba wa Winners Sacco kule Embu, na leo kwa mapenzi ya Mungu nitakuwa memba ya Shirikiana Sacco hapa, kwa sababu Sacco ni mahali muhimu sana. Hapo ni mahali Waswahili walisema hakiba haifanyi nini? Bwana. Pale unaweka akiba wakati mambo yako sawa, unaweka shilingi 20, 50, 100, 1000, 2000. Kikiumana hapo mbele uko na mahali ya kwenda kutafuta usaidizi. Na sababu hiyo Kenya yetu hii, pesa ambazo ziko katika sacco zetu na cooperative ni shilingi trilioni 1. Sio pesa kidogo. In fact, the sacco movement in Kenya is the largest in Africa. Na ndio sababu tumejenga msingi sawasawa ya uchumi. Na ndio sababu vile vile niliwashawishi wale wa Kenya, sisi ambao tunafanya kazi kwa serikali na kwa sehemu zingine zote, ya kwamba pia kama taifa tuwe na savings. Na ndio sababu hiyo pesa ambayo tumesave pale kwa NSSF, tumekubaliana ya kwamba kila mfanyikazi atalipa 6% ya mshahara yake, na yule ambaye amemwajiri atamlipia 6%, na hiyo pesa yote 12% ni ya ule mfanyikazi. Kwa miaka miwili, nasema nikiwa hapa Kakamega, kwa miaka miwili pesa yetu ya NSSF ambayo ilikuwa bilioni 312, kwa miaka miwili imeongezeka, sasa ni bilioni 670. Kufikia mwaka ujao 2027 tutakuwa tumefikisha savings ya NSSF trilioni 1, vile pesa ya sacco imefika trilioni 1. Hiyo ndio vile ya kujenga msingi wa maendeleo katika taifa. Ndio sababu mnaona nchi zingine wameweka akiba. Juzi nilikuwa nchi ya Norway, kwa miaka 30 wameweka hazina yao kutoka zero sasa ni $2 trillion. Hivyo ndivyo nchi ambazo zinaelewa mahali wanapokwenda wanafanya, na ndio sababu hiyo savings yetu pale kwa NSSF ni ya muhimu. Savings yetu hapa kwa Shirikiana ni ya muhimu hata zaidi. Na ndio nyinyi kama members, mimi nimekuja hapa kusudi moja, kuwaambia you have made the right decision, na kumshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya kwa sababu ya kuamua kuhakikisha ama kuanzisha hii Shirikiana Sacco. Tuko na watu wengi, manabii wa uongo, matapeli, wakora. Wakiona jambo kama hili linafanyika wanasema hapana, hiyo haina maana. Oh, mbona watu bure. Kila kitu kikubwa kinaanza mahala fulani. Wale wa Norway walianza 30 years ago, today they have $2 trillion. Sisi tunaanza leo hapa ya Shirikiana, hapa mbele watajua hawajui, kwa sababu hii itakuwa kitu kikubwa sana.
Sijui kama mnanielewa bana. Nimekuja hapa makusudi kuwaambia ya kwamba you have done the right thing, kwa sababu najua tuko na manabii wengi wa uongo watakuja kuwaambia hiyo haina maana, pesa zenu sijui nini, oh sijui nini. Wale watu ambao hawana maana kabisa, bure sana, wale wa kugawanya Wakenya. Sikizeni bana, umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Vile mumeshikana hivi, vile mtatembea pamoja, muko na example hapa Unitas ambaye chairman wake yuko hapa. Hii Unitas ni kampuni kubwa, imetengenezwa na wananchi wadogo kama nyinyi. Leo iko na wananchi 400,000 plus na wanasaidia wananchi wengine. Hii ya Shirikiana inaweza kuwa kubwa kama hiyo ya Unitas ama hata ikue kubwa zaidi. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mimi nawashawishi msikubali wale wanatuletea migawanyiko, wale wanatuletea chuki, wanagawanya wananchi, wanaita hawa ati nyinyi hamuna shares, hawa wako na shares. Nyinyi ni wa bara, nyinyi ni wa kule pwani, nyinyi ni wa mlimani, nyinyi ni wa kule sijui bonde, nyinyi sijui ni Tungati, sijui nyinyi ni Tugunia. Watu kama hawa hawana maana katika taifa letu la Kenya, watu wa kugawanya watu. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, na kianza na watu wa hapa Shirikiana, umoja ni nguvu. Tutembee pamoja, tuungane, tushirikiane, tutafaulu tukiwa pamoja. Shirikiana hoye! Shirikiana hoye! More importantly, these resources are being invested where they matter most. Of the more than 500 billion advanced as credit by regulated SACCOs, 25% has gone into land acquisition, purchasing of houses, and while 20% has financed education at different levels. Behind every one of these loans is a story. A family acquiring a home, a parent paying school fees, a trader expanding his business, and a farmer investing in the next harvest. That is why my administration views cooperatives not as a peripheral scheme, but as a strategic pillar of national development. The logic of the cooperative movement is the logic of the bottom-up agenda itself. When people save together, they create local capital. When they borrow affordably, they invest productively. When they market collectively, they earn more together. And when they own institutions together, like the way we are going to own Shirikiana together, they share in the wealth they create together. History shows us where this road can lead. The Cooperative Bank of Kenya, I want you to listen to this very carefully. The Cooperative Bank of Kenya, today, one of the largest financial institutions, emerged directly from the cooperative movement. Equity Bank, now one of Africa's leading financial institutions, began by serving citizens who had been excluded from mainstream finance as a small SACCO. Nyinyi mnajua? Wacha niwaeleze. 1992 hii Equity Bank ambayo leo ni bank kubwa sio Kenya, katika bara letu la Afrika. Sasa iko DRC, iko sijui 7 countries. Juzi waliniuliza niwasaidie wapate nafasi waende kule Mozambique.
Hiyo cooperative, hiyo Equity Bank ilikuwa banki ndogo hapo Four Way Towers, hapo Muindi Mbingu Street. Sisi tukienda university in 1992. Leo is the largest bank. Ilikuwa SACCO. Vile sasa tunaanzisha hii Shirikiana SACCO. Sijui kama mnanielewa. Na nimekuja hapa kuwaeleza ndio mjue where we are going. Na mtu asiwaeleze fitina. Mtu asiwaeleze mambo ya uongo. Many of our strongest institutions started modestly. A few members gathered under a tree, a simple ledger, a cash box, but most important, trust. Over time, they evolved into SACCOs, microfinance institutions, and eventually some of the most respected financial institutions and banks. That is why I say to every pioneer member of Shirikiana today, start small, but think big. Think beyond yourselves. Think about future generations. Think about the institutions you are building for your children and your grandchildren. I am particularly encouraged by the speed with which this vision has taken root. Conceived only a few months ago, Shirikiana already counts more than 12,000 members and a network of dedicated promoters working across 190 wards in Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia counties. This growth demonstrates that the desire of collective economic action is alive and well across Western Kenya. Shirikiana SACCO's model is simple, accessible, and practical. Members save consistently and borrow against the value they create. That is how sustainable wealth is built, not through windfalls, but through discipline, consistency, and shared purpose. I am equally encouraged that Shirikiana SACCO's products are firmly rooted in the realities of this region. The Kahawa loan, Miwa loan, Maziwa loan, and Mavuno loan speaks directly to the needs of coffee farmers, sugarcane growers, dairy producers, and crop farmers across Western Kenya. These products must help our farmers access inputs, improve productivity, add value to their produce, and access better markets. The cooperative products must support our mamambogas, our riders, the artisans, the young entrepreneurs, and the small business owners. Its social protection, as was ably elaborated by CS Oparanya, must help families access healthcare, educate their children, and navigate difficult moments with dignity. A truly successful SACCO does more than lend money. It becomes a partner in the aspirations, challenges, and successes of its members. Ladies and gentlemen, the future success of Shirikiana will depend on one thing above all else: trust. The savings entrusted to this institution will be the hard-earned money of farmers, workers, traders, women, and youth. Those savings are sacred. Let me repeat, Mr. Chairman and your team, the savings you are going to receive as from the members of this SACCO, including myself, those savings are sacred. Hiyo pesa ya hawa wananchi ambayo itakuwa kwa hiyo SACCO ni kama sadaka ya Mungu, usiguze. Sijui kama tunaelewana. To the board And management of Shirikiana Sacco, build strong systems from the very beginning, maintain proper records, observe the highest standards of integrity and governance, comply fully with the law. Build an institution whose reputation becomes its greatest asset. I also encourage you to embrace innovation and technology. The future of finance is digital, but every innovation must be accompanied by robust safeguards that protect member savings, personal information, and confidence in the institution. Nataka niwahakikishie ya kwamba cooperative law, sheria ya kusimamia cooperatives iko bunge, tunarekebisha ndio tuhakikishe ile mambo ya zamani ambayo saa zingine members wanapoteza pesa zao. Saa zingine inapatikana ya kwamba watu ambao hawana integrity wanakuwa officials wa cooperative. Ndio tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na SACCO iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Huyu bwana ndugu yangu Bwana Bernard Shinali ndio chairman wetu kule bunge wa kamati ambayo inasimamia cooperatives, na nimekubaliana na yeye ya kwamba hiyo mediation ambayo iko bunge, wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next one month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Vile vile nataka nimuulize huyu ndugu yangu Mheshimiwa Bernard Shinali na kamati ya bunge. Pia tuko na sheria mpya ya Sacco Societies Bill ambayo pia itatusaidia kuweka msingi ya sawasawa na ya kisheria, a law that is going to protect people's resources, members' savings, members' information, is going to professionalize our SACCOs and is going to make sure that men and women of integrity are the ones who will run these institutions. They will be vetted appropriately so that they can better serve and better protect the resources that are made available through SACCOs and cooperatives. My good friends in Parliament, we need to expedite because the country needs to move. To the people of Western Kenya, I have a simple message. This SACCO belongs to you. Join it. Save in it. Borrow responsibly from it. Protect it and own it. Nyinyi ndio wenye hii SACCO. Muitumie vizuri, iwasaidie kwa biashara, iwasaidie kwa kilimo, iwasaidie kwa maisha. Na mimi nataka niwahakikishie upande wa serikali tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba vile zingine zote zimefaulu na hii ya Shirikiana pia itafaulu. Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya ameniuliza ya kwamba ni join hii Shirikiana niwe member, si ndio? Na mimi nitakuwa member leo. Yes. Ndio mtu akijaribu kuharibu pesa yetu, hata na mimi nitakuwa hapo. Tukutane na yeye mundu khumundu.
Ama namna gani? Si ndio? So na mimi nataka sikizeni, sio lazima ukuwe na pesa nyingi, sio lazima uwe na pesa kidogo ndio uweze kuweka hazina. Ni lazima tu uwe na maono na uwe na mipango mizuri. Hiyo pesa itakuja kukusaidia. Kwa hivyo nawasihi na waomba ya kwamba tutembee safari hii pamoja, na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa SACCO ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo haya mengine yamezungumzwa na viongozi hapa leo, sitaki kuyasema. Leo tumekuja hapa mambo ya SACCO, sivyo? Yale mengine sisi tunajua tutasema wakati inafaa. Kwa sasa hivi mimi na huyu muungwana Oparanya na mawaziri na Musalia na hawa wengine, na nataka nimshukuru spika wetu kule bunge, anatusaidia, sheria zote inapita. Nashukuru wabunge tunashirikiana na wao. And I want to thank the members of parliament here. They have been a useful team, making sure that they keep accountability on the line, they pass legislation, and they represent their people as is required of them. Mimi nataka niseme asante sana, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya. Unajua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka moja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Wakuje hapa tuwaeleze ya kwamba hospitali yetu level 6 ya hapa Kakamega inakamilika mwezi wa 11, tunaweka vifaa, watu wa Kakamega watasonga mbele. Waende huko Bungoma waone Bungoma tunajenga hospitali mpya ya bilioni 8 kule level 6 kule Bungoma. Wakuje hapa waone stadium yetu tunamaliza in the next few months hii stadium yetu. Waende waone Vihiga tunajenga stadium. Waende waone Busia tunajenga stadium. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale waalimu ambao hawakuwa shuleni sasa tumeajiri waalimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Ninyi mnanielewa? Wale watu ni mafala sana, hawana hata wajui mbele wala nyuma. Western hoye! Western hoye! Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Yes, lakini mambo bado. Wacha kwanza sisi tuendelee hapa Western Kenya, si ndio? Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya Hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing inaendelea hapa. Hii Western Kenya counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. It is therefore my singular honor and privilege to launch Shirikiana Sacco. And before I do that, si nimesema mimi ni member. Sasa wewe nani mnipangie membership yangu hapo. Naona comrades wako hapa. Comrades power. Haya. So, mimi nitakuwa member leo, nitaweka pesa yangu. Unajua ile pesa mtu anaweka kwa account aambiwi wengine. Msiseme ati mtaweka pesa ngapi. Wewe umeniambia yako umeweka ni ngapi? Si savings ya mtu ni siri ama? Bwana wewe acheni hizo. Kwa sababu nimesikia watu wengine wanasema ngapi, ngapi hao. Wewe uniambie kwanza yako. Lakini kwa sababu hii sacco ni ya muhimu na mimi nataka tuanze kujenga hazina nzito. Sawa? Nilikubaliana na my good friend Wycliffe Oparanya ya kwamba nitatafuta milioni 50 niweke kwa hii sacco yenu ndio tuanze nayo, si ndio? Lakini si ati pesa ati watu watagawanya, hapana. Ya kukaa hapo ndio mtu hapa akitaka kukopa anakopa anarudisha, anakopa anarudisha, basi tuendelee mbele, si namna hiyo? Na kila mtu aweke pesa yake bwana, si ndio? Kila mtu aweke pesa huko ndani. Basi ndugu zangu, may this Shirikiana Sacco prosper. May it empower many. May it transform lives. And may it serve generations of Kenyans now and in the future. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya basi, Shirikiana Sacco. Asiwasikii Shirikiana Sacco. Hebu tuseme kwa.